Roho pia ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sifa na utukufu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Wayahudi waliokota tena mawe ili wampige Yesu. Yesu akawajibu, nimewaonyesha matendo mema mengi kutoka kwa Baba. Kwa ajili ya tendo lipi mwataka kunipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, hatukupigi kwa mawe kwa ajili ya tendo njema, bali kwa sababu ya kukufuru, maana unajidai kuwa Mungu, ingawa u mwanadamu tu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika sheria yenu, mimi nimesema ndinyi miungu? Kama sheria ikiwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayatanguki, mbona mnamwambia yeye aliyetakaswa na Baba na kutumwa naye ulimwenguni anakufuru? Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Nisipofanya matendo ya Baba yangu, haiwabidi kunisadiki, lakini nikiyafanya, hata msiponisadiki mimi, zisadikini walau kazi, mpate kujua kwa hakika ya kuwa Baba yumo ndani yangu, nami ndani ya Baba. Wakajaribu tena kumkamata, lakini alikwepa mikono yao. Akaenda tena ng'ambo ya Yordani, mahali alipobatizwa kwanza Yohane, akashinda huko. Watu wengi wakaenda kwake wakasema, kwa kweli Yohane hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema juu ya mtu huyu yalikuwa kweli. Wengi wakamsadiki huko. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo hii tuna taswira ambayo sijui tuiite nini, labda tuseme watu wa kinyongo. Watu wa nini? Wa kinyongo. Na somo letu la kwanza zinatuonyesha kwamba jinsi watu wengi, ama mbona ulimwengu wetu una vita, mbona familia zetu zina vita, mbona hadi hapa kanisani kuna vita, ni kwa sababu ya kinyongo. Ukitaka kujua kama tuna kinyongo, tazama mwenzako, mwangalie tu kidogo, amekuangalia kwa jicho ama kijicho. Jinsi anavyokutazama utajua kama ana nia nzuri ama ana nia mbaya. Na ndiposa tunaona katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia, ana malalamishi. Nasikia wengi wakisema mabaya, kitisho kutoka pande zote, mstakini haya, mstakini. Wote waliokuwa marafiki zangu wanagojea kuanguka kwangu. Tuangalie katika ofisini, kuna mtu anataka uanguke ili apate hicho cheo, wivu tu. Kuna mtu ambaye hakutakii mema, si kwa sababu ya jambo lingine, bali tu ni wivu. Na tukiangalia wivu umefanya mambo mengi yaharibike.
Ukiangalia hadi kwa serikali yetu, wivu imeenea. Wivu ndio imefanya mpaka kazi haifanyiki. Tumekosa kuwajibika kama Yesu Kristo ambaye alikuwa amejawa na upendo. Anawaambia Wayahudi, kama hamnisadiki, sadikini matendo yangu. Swali ni je, naweza sadiki matendo yako kama wewe ni Mkristo? Matendo yale ambayo tunafanya imetufanya tusijulikane tena. Tumekuwa watu kigeugeu. Vile ulivyo hapa na vile ulivyo pale nje ni tofauti. Mpaka hawezi, tumekuwa zaidi ya kinyonga. Tumekuwa zaidi ya nini? Ya kinyonga. Hadi Yesu wanataka kumpiga mawe kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Na hiyo ni ukweli. Tumekuwa watu ambao hawapendi kuambua ukweli. Sasa nikiuliza watu wale wamekaa nyuma, mbona mnakaa nyuma? Mnapaswa kuwa mnakaa mbele. Nao atanichukia. Nikitoka wanipige nini? Mawe. Chana huyo father. Watu hawapendi kuambua nini? Ukweli. Lazima tujifunze kupokea ukweli kwa moyo mnyofu. Na ndiposa kipindi hiki cha Kwaresma kinatualika kubadilisha mienendo yetu, kwamba lolote ambalo tufanyalo tuongozwe na upendo. Tukikosa upendo ndani ya moyo wetu, ndiposa unaona mwingine, unaona mambo ambayo hayastahili. Tukikosa kuongozwa na upendo, unaongozwa na ubinafsi na choyo. Ndiposa mtu hata akisimama hapa utaona makosa. Kuna mtu labda atakuangalia aseme nguo zako do not match. No, akuchukie tu bure, na hata akatae kukaa karibu na wewe. Hiyo ndio changamoto tuko nayo. Yesu Kristo anatupa mfano mwema kwamba hata kama kuna changamoto tuzidi kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndiposa hadi anapoelekea ng'ambo hilo lingine, kwa kutenda mambo ya kimungu, wengi wanafanya nini? Wanamsadiki. Hata kama watu wanakuchukia kwa kufanya mambo ambayo ni mazuri, do not quit by doing good. Mara mingi tukipata watu ambao wanatuingilia kidogo, kuna watu wanafanya nini? We quit. Tunawacha kufanya ambao ni mema. Unapata msimu huu wa Kwaresma, unaenda kama leo unaalikwa pahali, alafu mtu anaagiza tu nyama, wewe unaitisha boga, anakuambia wacha kufanya, anakupatia kanyama kadogo, unaangua kwenye mtego. Kwa hivyo tunaambua do not quit by doing good. Hata kama watu wengi wanakusindikiza kufanya ambao ni maovu, shikilia hapo hapo, sababu mwishowe vita si zako, vita ni zake Mwenyezi Mungu. Vita zingine tunapaswa kuzipigana kwa maombi, tunamwachia Mungu ili aweze kutushindania hizi vita. Katika taabu yangu nilimuita Bwana, naye akasikia sauti yangu. Kwa hivyo unapoingiliwa na watu, usipigane nao, usiwajibu. Wacha Mungu afanye nini? Akupiganie, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaweza hukumu ipasavyo. Kwa hivyo unapopata changamoto, do not quit by doing what is Good. Hata kama watu wanakukejeli, unakuja misa kila wakati, do not quit by doing what is good. Hapa hapa ndipo tu Mungu atasikia maombi yako, ndipo atazidi kukubariki, ndipo atazidi kukulinda, kwa sababu you do not quit. Ambie rafiki yako, do not quit.